Shosti! Tusemezane.
Mfano, wakati kabla hatujaingia kwenye majukumu ya utu uzima tulikuwa na ndoto, si ndio? Tulikuwa na ndoto za kuwa whatever we wanna do, sawa eh? Then majukumu yakatu ya no. Then majukumu yakaingia. Swali, very personal question ni kwamba umetimiza ndoto zako? Ndoto zako zilikuwa nini kabla ya kuwa mama, kabla ya kuwa baba? Wewe ulikuwa unawaza nini? Je, umetimiza? Achana na haya majukumu ya kusema kwamba ndoto zangu ni mtoto wangu afaulu na nini. Wewe binafsi, bila kutoa hizo attachment za kuwa mke, za kuwa mpenzi, za kuwa dada, za kuwa nini, wewe nini ilikuwa ndoto yako? Umeitimiza? Na how far did you go kutimiza ndoto zako? Je, umejikatia tamaa? Ni maswali magumu sana ya kujiuliza, kwa sababu tunatakiwa tujiulize, tukifika uzeeni tutaambiaje wajukuu zetu? Je, unajutia maamuzi uliyofanya au unafurahia maamuzi uliyofanya? Je, ulijaribu au uliacha? Je, ulikata tamaa njiani au ulifanyaje? Je, ulifanya maamuzi ambayo utajivunia au unafanya maamuzi ambayo utayajutia? Ni maswali magumu, lakini ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza kila siku tukiwa tunaamka na kila siku ambapo tukiwa tunatamani kutimiza ndoto zetu, kwa sababu mambo mengi yametuingilia katikati ya maisha yetu na kujisahau who we are. Tulikuwa tuna ndoto za kuwa wafanyabiashara, za kusafiri, za kufanyaje, then we put the button stop. Kwa nini? Kwa sababu umeaminishwa uwezi, kwa sababu una majukumu? Hapana, hawa walioingia kwenye maisha yako kwenye majukumu mengine wanakutakiwa wakufanye usukume gurudumu lako la kutimiza ndoto zako. Haijalishi ni mkubwa au ndogo kiasi gani, as long as uliwaza na ukasema utafanya katika umri fulani, my dear, do it, kwa sababu as long as unapumua unaweza kufanya, una chances za kufanya. Sawa eh? Ili tukifika uzeeni tuwe na stori nzuri za kusema. Kila la heri.
Shosti! Tusemezane.